Nakupa sifa na heshima tena kwa kunifikisha mahali hapa, kwa kunijalia ya afya njema na neema ya kunipa neema ya kusimama. Baba, nasema asante, unitakase, unirehemu e Bwana, urehemu pia wasikilizaji ambao wanakwenda kusikiliza neno lako, na utupe neema tena kusikia yale yatokayo ndani ya moyo wako. Unijalie kunena sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwanza niwashukuru wote wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao kwenye TikTok, tuna chaneli yetu pia kwenye YouTube. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunatambua mchango wenu na pia tunaheshimu. Endeleeni kutufuatilia na pia kutuombea na pia kutupa ushauri. Basi bila kupoteza muda tuangalie maneno ya Mungu, na kabla ya yote nitanena yale ambayo Mungu amenipa neema ya kuyaona mawili matatu. Usichoke kuyasikiliza. Amen.
Amen.
Kama ambavyo Mungu amesema kukubali kurudiwa na Mungu, ndio somo ambalo tutatembea nalo kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu amenipa neema nikakiona kama kanisa, kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Tunahitaji msaada wa Mungu sana, hasa katika kanisa la Mungu kwa wakati huu. Tunaomba Mungu atusaidie. Hatuwezi bila msaada wake. Kuna vitu ambavyo kanisa wanavifanya, ni watumishi wengine wa shirika, lakini ambavyo si sahihi. Mungu anatuona. Yaani anatuona. Unakuta niliona vitu vinavyofanyika kanisani. Kwa kweli, yani kama uharibifu ndio umehamia
kanisani.
Mungu anaona kabisa ulevi, uzinifu, uchawi. Yaani nimeyaona hayo, Mungu amenipa neema. Kwa hiyo kama unaviona hivyo, Mungu havipendi. Kila mmoja atengeneze mahusiano yake vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo inasema kwamba mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hili ni neno la Mungu. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa uhai, lakini umefanyaje? Umekufa. Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kuna mambo ambayo unaendelea nayo, lakini mwisho wake atakupeleka pabaya. Na ndio maana Mungu anatupa neema ya kusema kwamba uwe mtu wa kukesha na kuyatazama yale ambayo yanataka kuharibika uyatengeneze. Amen. Anasema kwamba maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Tulipoanza wokovu ni kama safari ya kwenda sehemu. Unaanza ukiwa una shauku kweli, naenda Dar, naenda Mwanza au naenda wapi. Unafika sehemu safari imekuwa ndefu, unasikia kuchoka miguu, unasikia kufanyaje. Kwa tulivyookoka, tulivyoanza kupokea neema ya wokovu, tulikuwa na shauku kubwa na neema ya hofu ya kimungu. Tulipoendelea mbele ya safari, ndio maana unajikuta maana unamzoelea Mungu, unazoelea wokovu, unazoelea hata sheria za Mungu, lakini Mungu hazoeleki.
Oh.
Hazoeleki kabisa. Yoye angalia, tumeona kesho leo mnakuwa na furaha, mnakuwa na yani baby kabisa, yani maisha ndio hayo. Siku hadi siku unasema hili la nini? Ndio hivyo mambo yanabadilika. Ulikuwa unamheshimu, maji naomba basi mke wangu, haya hapo. Wewe yaoni. Umekwisha mzoelea kwamba naye atanifanya nini? Kwa hiyo tumemzoelea Mungu kwa kiasi kwamba hatuogopi hata kutenda dhambi, hatuna mashaka. Tunafika mahala tunaingia na kutoka kama yani kama kirabuni vile. Lakini hapana, najifunza kabisa Mungu ni Mungu anayetisha na nafasi yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Mungu tunamzoea? Kwa sababu tunaona tumuone. Lakini Mungu anatisha. Na ni Mungu hazoeleki. Na ndio maana Mungu, afu Mungu pia upendo, Mungu nafasi nyingine ni Mungu wa huruma. Lakini siku akikupa kisogo utasema kwamba hivi kweli ni heri mimba yangu ingebadilika, ingetoka, nisingezaliwa katika uso wa nchi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunamzoelea Mungu katika hata huduma. Pia kwamba huduma ni ya kwetu, hapana.
Yaani hii ni kama tu ni kama kakofia fulani. Anaweza akaiondoa hata muda wowote kwangu. Unaona? Na nikakengeuka kabisa, nikaacha kumtumikia Mungu halisi. Jamani, tumsimzolee Mungu. Ni kama mzazi na mtoto. Hata kama mtoto angekuwaje, bado ni mtoto tu. Hautabadilika ukamzidi baba au mama. Hawezi. Shetani alijiinua kidogo, tunaona madhara yake mpaka leo. Alimtupa kuzimu mpaka leo, mpaka kesho. Na ndio maana tunahangaika hapa mara pepo na nini. Ilikuwa zamani amani. Unaona maisha yanavyobadilika. Ni kwa ajili ya mazoea na kutaka kitu fulani kwamba kiwe si kiweje. Hatuwezi kumlingana, yani hatuwezi kumpita Mungu au kumuonyesha njia ya Mungu, hapana. Mungu atabaki kuwa ni Mungu tu, na ndio maana ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Katikati ya miungu yote, yeye ni Mungu mkuu. Katikati ya wafalme wote, yeye ni mfalme mkuu. Tunageuza ratiba, lakini sivyo ilivyo. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Kila mwenye sikio na asimame asikie. Anasema kumbuka jinsi ulivyopokea. Tulianza vizuri, lakini je, sasa hivi hebu tuulizane, tuko wapi? Unakuta mwimbaji mzuri sana, lakini kaangalie CV alionayo. Ni huruma. Hatumfichi mchungaji. Yaani waambie hivi, jicho la Mungu linaona mpaka mwisho wa maisha yako. Yeremia anaambiwa nalikujua tangia ukiwa tumboni kwa mama yako. Hujatungwa, mama bado hajafikiria hata kama sijui nitaolewa au nitafanyaje. Mungu anamtambua Yeremia. Kumbe hata mimi alinitambua, yaani kabla ya misingi ya kuwepo chini ya jua, anajua uwepo fulani atazaliwa na atafanya nini. Amemweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo yani maisha yetu Mungu anayajua vizuri sana. Yaani mwanzo A to Z sema wazungu, anakujua mpaka kufa kwako, kama utamaliza vizuri au utamaliza vibaya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Lakini ni masikio na asikie. Anasemaje? Bi yake jinsi ulivyosikia. Anasema kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokuja. Yaani atakuja kama mwizi. Mwizi hanaga taarifa, si ndio hivyo? Anakuja tu, yani kwamba yani wewe uweni salama, kumbe si salama. Muda wewe unasikia tu chini ya ulinzi, sio mkenda vikarudi. Jamani, ndivyo ambavyo Mungu atakavyokuja kwa wakati huo. Atakuja kama mwizi, kiasi kwamba tunakula, tunakunywa, harusi zinaendelea na kadi zinagawiwa, afu bwana harusi anakuja. Yeye anasema mtakuwa watu wanaoa na kuolewa, lakini ile saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaongea na wateule wanaonisikiliza. Jamani, Yesu anarudi. Na sasa hivi mambo si mazuri. Si mazuri. Uonapo mwenzako ananyolewa, ya kwako tia nini?
Jamani.
Isimsumbue kinyozi. Unapoona msiba kwa jirani, si kwamba yeye amependa.
Ama yeye ana bahati mbaya. Ndio maana kafiwa.
Ndio maana nikwambia, yaani tia za kwako, yaani wewe jiandae. Kesho kwako, kesho kwa fulani. Kwa hiyo unaondokaje katika uso wa nchi huu? Mungu atatusaidie sana. Maisha haya ni mafupi, nikiangalia ni kama kuku akishakuwa alikosa kwa mfugaji, anaanza kuanzia kama ni kuuzwa au kuchinjwa. Ndio maisha yalivyo ya dunia. Tunajenga ndio, tunaoa ndio, tunafanya mambo makubwa ndio, lakini ukikaa chini ukafikiri ni kama mfugaji tu. Ng'ombe huyu nitakiwa nipe 800,000. Unaona? Huyu mbuzi nitamuuza milioni, nitapata 200,000 angalau.
Mtumishi wote turudi.
Nimetoa mfano huo kwa sababu gani? Maisha tulionayo ni mafupi. Unaweza kuwa ukastawi sana, lakini siku ya kuondoka usijue. Na ukajisahau sana vizuri, ukaishi vizuri kabisa, yani katika uso wa nchi, yani usio na wasiwasi. Kumbe muda umefika wa kuondoka. Na usitambue ni muda gani. Kama ambavyo kuku hawezi kutambua ni saa ngapi anaweza akachinjwa au akauzwa au mbuzi. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Ni kwa nini Mungu anasema tukeshe? Yaani tuwe tayari kila wakati. Na maana hata kama likitokea, wewe angalau uende. Jamani, mbingu zipo na ni uzima wa milele upo na jehanamu ipo, lakini ni chaguo lako wewe mwenyewe unataka uende wapi, kama ni kulia au kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami. Hii ni ahadi kwa ajili ya wateule sasa, pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe. Vazi la mtakatifu ni jeupe. Ndio maana anasema Yesu, iweni watakatifu Inakuwaje? Ni kutakasa moyo wako sawasawa, uwe vizuri. Anasema mavazi meupe kwa kuwa wamestahili. Kwa kuwa Kumbe hutapewa pongezi bila kuwa na sababu.
wamestahili.
Huwezi, unapewa tunzo, zawadi, lakini kuna sababu ambayo imekusababisha umeipewa hiyo zawadi. Jamani, tuyatende yaliyo mema. Huko mbele kuna maisha mazuri. Yamkini Musa angeshuka leo hapa, angewaambia jamani, huko kuzuri zaidi, lakini ndio hivyo. Tujipe moyo. Amen.
Amen.
Yeye ashindaye atavikwa hayo, hivyo mavazi meupe, wala sintalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Anakuambia kwamba yeye ashindaye. Kumbe kuna ushindani, ndio maana kinyonge ni vigumu sana kupenya katika ufalme wa Mungu. Tuwe na juhudi ya kumtaka Mungu. Tuwe na juhudi ya kutafuta uso wa Mungu na mapenzi yake. Tusiimbe, tusibebe Biblia. Jamani, kuhubiri nishasema sio sababu. Kujenga makanisa sio sababu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Usitishwe ukababaishwa na vigezo vinavyoonekana. Hapana. Kwa nini? Kigezo kikubwa ni maisha yako na uhusiano wako mzuri na Mungu. Anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kanisa liko katika hali tete niseme. Yaani tumejisahau, yaani tumepigwa butwa. Maisha, ukimchukua maisha ya Mkristo ndani kabisa na nje, tofauti yake ni ndogo sana. Shida tu ni Bwana asifiwe. Hata Bwana wa nje anaweza akasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu na atusaidie. Tofauti ya kijana aliyeokoka na kijana ambaye hajaokoka ni ndogo mno. Kama ni misemo anaisema vizuri, mienendo ndo hiyo. Mchepuko anaweza kaa naye yumo ndani ya kanisa lakini wasijue. Naye ana bosi nani wake, ana mchepuko wake. Haya maisha tunayarahisisha. Mungu haziakiwi na hata ziakiwa, wapendwa. Bado neno la Mungu litasimama pale pale. Wewe umeshika kwenye makali, mwingine ameshika kwenye nani, kwenye mpini. Nani anayeathirika?
Loko kwenye makali.
Kwa si mwanadamu ndiye atakayeathirika. Mavumbi ni mavumbi tu, muumbaji ni muumbaji tu. Mfinyanzi hawezi kuwa mkubwa kuliko chungu. Haiwezekani. Tumo ndani tunahubiri, lakini wengine ni wazinifu vizuri. Hebu tuambizane vizuri. Tunamhubiria nani? Tunajidanganya wenyewe. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mungu hataishiwa watu. Na wale watakaosimama vizuri na watia moyo, simameni. Ukitaka simama, usipotaka simama, lakini nikwambie ukweli upo. Mungu atafanya jambo jipya kwa wale ambao watamkiri na kusimama na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, twendeni mbinguni. Mungu sasa huyu mama kesho anatuambia, jamani, wakati ndio huo. Kuna wengine leo na msiba, kesho wengine wanafiwa. Lazima tuwaambie watu habari za matengenezo ndani ya mioyo yao. Wataacha magari, wataacha majengo, hawatavibeba. Wataondoka wao wakikurumia suti. Sasa acha tuambizane habari za muhimu sana kuliko vitu vyote. Methali 28 inasemaje? 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye hatafanikiwa. Unahubiriwa hapo hapo kanisani. Nani kaniona? Ni kweli hamna aliyekuona. Lakini jicho la Bwana limekuona. Tena wewe ndio hatari kuliko vyote. Kwa sababu gani? Anajua. Kama kuku angejua leo nachinjwa, angeenda mazima porini asirudi. Lakini yupo tu mpaka anakamatwa, anawekwa kwenye kiteo. Ndivyo maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, usijidanganye. Tunapita kama maua, kama mvua. Hivi mvua iko wapi sasa hivi? Maji yako wapi? Mafuriko, nyumba zimebebwa, sasa hivi ziko wapi? Maji hayo yako wapi? Ndivyo maisha ya mwanadamu yanavyopita. Yaani hakuna mfano mwingine. Leo una afya, kesho umezeeka. Hizo zote zimesema amen. Na wakati ulikuwa kijana upo power. Unalipa. Saa itafika tu utatembelea fimbo. Haibadiliki hiyo saa. Na haitabadilika. Ingekuwa inauzwa, watu wangenunua ujana. Wakarudi kabisa utoto miaka 12.
Waanze upya.
Waanze maisha upya. Lakini haiwezekani. Ndivyo wokovu ulivyo. Ukiharibu umeharibu. Sio utuombee, usituchoshe. Tunaombeaje sasa? Wewe nenda tu kwa kuwa umeshupaza nini? Shingo. Umo kanisani lakini umeficha uovu. Una hasira, una chuki. Hivi mwanaharusi akipiga hatua hapo tayari umeondoka. Mungu na atuhurumie sana.
Ndio maana Mungu anasema hubirini huko na kule, asiwepo mtu wa kujitetea. Sikusikia, sikuona. Atakwambia nilituma watendakazi wangu, wewe ulikuwa wapi? Amen.
Amen.
Mungu na atusaidie. Biblia inasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Uwe tayari kurudiwa, kama ambavyo nimeweka somo, kurudiwa na nani? Na Mungu. Unapoona njia zangu ni mbaya, Mungu nisamee, nisaidie. Na uziache sasa, sio uendelee. Nishawaambia hivi, wahubiri wote, watumishi wote ni wastaafu wa nini? Wa dhambi. Hakuna aliyezaliwa mtakatifu, hayupo. Yaani kila mmoja amepita pita. Amen. Kila mmoja amefanyaje? Yaani mtakatifu ni mmoja tu. Tunapata neema ya kusogelea msalaba kwa ajili ya msalaba peke yake. Ujasiri tunapata wapi? Msalabani. Mungu nisamee, Mungu mimi sistahili. Hapo ndiyo neema ya Mungu inakushukia tena. Mwanadamu ni mdhaifu kila siku. Hakuna aliyekamilika, hata huyu ni mmoja tu, ni Bwana ndio aliyekamilika. Kwa hiyo tuna mapungufu, tukubali kurudiwa na Bwana. Una njia zako zile za asili, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie, niache kabisa. Na wewe si una nini kweli, acha kabisa. Ndicho Mungu anachotamani kuona. Kama mzazi, mtoto anamwambia acha hii tabia, akiacha wewe unafurahi? Asipoacha wewe unafanyaje?
Huzuni.
Ndivyo Mungu anahuzunika usiku na mchana. Wanangu, nimetuma msaidizi msalabani, watu hawamtambui. Sasa siku hiyo unasemaje sasa? Ni kweli Adamu na Eva waliharibu mambo pale pale Edeni. Sasa Mungu ametuma neema nyingine, neema ya mlango mwingine, kulikiri jina la Yesu tu na kuliamini na kufuata maagizo yake. Tunashindwa na kuyaishi maisha matakatifu. Lakini waambie watakatifu hawataisha. Wapo hata wawili watatu watakaosalia, hao hao Mungu atawaandalia karamu yake ya mwana-kondoo. Kwa kweli na mimi nikiwemo, sije nikajitoa.
Basi na mimi nini?
Kabisa, yaani mimi nishawaambia hata mume wangu, nimwambia mume wangu, wewe kama umeahirisha sijui. Ila mimi naenda wapi? Naenda mbinguni. Haya maisha ni mafupi, babu hayupo, bibi hayupo, wewe unategemea nini? Na wewe utafika hatua utaondoka tu. Wewe si mtu ambao utakayedumu katika uso wa nchi milele na milele. Tutengeneze maisha yetu na masuala mazuri na Mungu. Hayo ndiyo masuala ya muhimu sana ambayo Mungu anatamani kwa mwanadamu. Ndio maana unaangalia vita, soma kitabu cha Mathayo. Mtakapoona ufalme kwenda kupigana ufalme, hayo yote mpaka imeshatokea. Unategemea kuna nini? Tutengeneze vizuri maisha yetu ili angalau mambo yakiwika tuende mbinguni tukastarehe huko ambapo ni yaani hakuna kuumwa. Unaona, hakuna dilipu za maji, hakuna dilipu za damu huko. Ni maisha mapya kabisa mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Liko tumaini kwa wale ambao watakaosimama vizuri na Mungu. Wewe uliyekata tamaa, rudi tu, kubali kurudiwa na Mungu. Mathayo 5 hapo chini nasemaje? 7. Heri wenye rehema, maana hao watapata nini? Rehema. Tuwe na watu wa kusamehe na kuachilia yale makando kando. Kwa nini nguvu ya Mungu ishindikane kukaa ndani mwangu au ndani mwako au ndani mwangu? Ni yale makando kando. Wewe mume amekukosea jana, umebeba mfurushi tangia mwaka jana, unayo tu. Utaenda wapi sasa? Yesu akija, mume alikuwa mkali au ni wewe, hakuna sababu hapo. Hapo ni kujiponya nafsi yako tu. Achilia, yatupe huko. Tusibebe vitu ndani ya mioyo yetu. Biblia inasema uwe na heri wenye moyo safi, na watamwona nani? Watamwona Bwana. Tunataka tumuone Bwana, tunamuonaje Bwana? Tuna mahasira, tuna chuki. Hivi yote ni vikwazo katika safari. Mungu na tusaidie sana. Anasema kwamba maana hao watapata rehema. Tuwe na watu wa kuachilia. Achilia, mtu amekukwaza ndugu yangu, achilia. Achilia, hata kama yeye hajakuomba msamaha, wewe msamehe bure. Hapa sura ya 6 inasemaje? Kwa maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kumbe kusamehe yani ni kanuni. Wewe usiponisamehe na wewe yako na wewe yako usamehe, hata kama ni machache. Na wewe hayasamehewi. Tusameheane jamani, tumeuvaa mwili. Amen. Achilia makosa si ya ndugu, si ya wifi, si ya nini. Wewe achana nayo. Muombee. Basi hicho ndio kikubwa zaidi. Ya mke ya mume wewe ya kung'ute yaweke hapo. Ukiyabeba huwezi kufika na huwezi kuenda vizuri na Mungu. Anasemaje? Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe ni kanuni. Samehe bure, hata kama yeye hajarudi kukuambia bwana ndugu, ninaomba unisamehe. Amen.
Amen.
Tupate nini? Uhusiano wetu mzuri na Mungu.
Naye inasemaje? Heri wenye rehema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi, mnapatana na ndugu yako na mume wako. Biblia inasemaje? Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja afanyaje? Abaki. Anabakije? Anabaki kwa sababu hajajiandaa. Megombana usiku, Yesu anakuja asubuhi. Mungu na atuhurumie sana. Tunacheka lakini jambo mgumu sana. Ni gumu sana. Mungu atupe neema ya kusimama katika utakatifu. Amenikwaza wewe, asamee tu bure, ili uhusiano wako na Mungu. Methali inasemaje? Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Kwa nini tunalinda moyo? Huku ndio store. Huku ndio kila kitu, sio kwenye mguu. Moyo. Uharibifu wa kufanya uharibifu inaanza moyoni, kwamba nitampiga huyu, nitammaliza. Nitafanya, yani moyoni ndio kituo. Nitamcha Mungu. Unaona, moyoni nitakuwa mtu wa mwimbaji, nitakuwa nitamtumikia Mungu. Vinaanza moyoni, mawazo mazuri au mabaya yanaanzia kwenye kituo cha moyo. Sasa moyo wewe umeweka hasira. Moyo wewe umeweka ghadhabu. Umeweka mambo mengi takataka. Alafu usiku Bwana Yesu anasema nakuja. Unajikuta unabaki. Mungu natusamee sana.
Amen.
Amen. Anasemaje hapa? Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbe tunapouziwa, tunapopitia magumu, wewe jipe tu moyo. Uko vizuri na Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amina.
Amen.
Heri ninyi mtakaposhutumiwa na kuuziwa na kunenewa kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Huyu ni Yesu anasema kwa ajili yangu unatukanwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayo ni mafuta kwako. Amen. Hata Yesu mwenyewe alipitia changamoto. Aliambiwa kama uliokoa wengine na ujiokoe sasa. Na walikula mkate hao hao. Waliponywa ndugu zake, waliponywa wakawekwa huru. Waliponya wengine na ujiponye sasa. Unamwangalia msalabani. Kumbe changamoto kwa Mkristo zipo, ila jitie moyo. Omba Mungu uwe na nguvu ya Mungu juu yako, ili ile nguvu itakusaidia kuishi maisha matakatifu. Hautaangalia mawimbi. Jamani, ungekuwa watu wanaogopa kusafiri baharini, hiyo usafiri ungekufa kabisa. Lakini bado watu wanaingia wanachukua samaki tunakula. Wengine wanaondoka mazima. Kwa hiyo changamoto za kuuziwa zipo, lakini bado neema ya Mungu iko pamoja na sisi. Hatutaacha kuhubiri kwa sababu ya changamoto, hapana, bali mkono wa Mungu utaendelea kutushika. Amen.
Amen.
Anasema furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Thawabu ya nani? Ya yule aliyevumilia. Sasa yale yote umesemwa vibaya, umedhulumiwa, umefanyaje, taka haki ya Mungu kila eneo. Iwe kwenye ndoa, taka amani. Iwe kwenye biashara, taka amani. Iwe ni wapi, taka amani. Ili hata Bwana akiangalia ni kweli, mtoto wangu umejilinda, umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe waaminifu tu kanisani, na kanisani kwenyewe ukitoka hapo wewe ni ndio hivyo tena, kama ng'ombe kaachiliwa anaenda kuchunga. Mungu natusaidie sana. Ndio maana Mungu alisemaje? Sio wote wataoitao Bwana Bwana watakaoona nini? Ufalme wa mbinguni. Kuna mwimbaji mzuri sana, lakini wewe jehanamu inamuita. Kwa nini kwanza uteseke kiasi hicho? Si bora hata usingeimba.
Yes.
Si bora hata usingehubiri. Kwa nini mavazi mawili matatu? Hebu omba Mungu akusaidie. Tuombe Mungu atusaidie. Inawezekana kumtumikia Mungu kihalisi, na inawezekana kabisa kumcha Mungu kihalisi kutoka ndani ya moyo. Tusiende kama kama tunajaribisha vile. Mungu sio hivyo.
Kama fashion.
Kama fashion, na mimi nifanye mkono hivi.
Na mimi naenda kanisani na mimi.
Na mimi nifanye hivi. Hapana. Ni kwanza ni gharama, umechukua muda wako mwingi. Umetoa sadaka zako nyingi. Halafu na adhabu juu. Bora lipi? Chagua kusuka au kunyoa. Amen. Mungu natusaidia wanadamu. Anasemaje? Kwa maana hivyo ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Kumbe changamoto zipo kwa Mkristo, lakini hazina nguvu tukikaa vizuri na Mungu. Mimi nampenda Yesu. Alinyamaza kimya. Wewe umefanya nini? Alinyamaza kimya. Alitamka tu neno moja tu, Bwana uwasamee maana hawajui walitendalo. Hakurudisha chochote.
Bwana wafanyaje? Warehemu, maana hawajui walitendalo. Ni kweli kumfuata Yesu ni gharama, gharama sana. Mume wako naye afurahi, wazazi naye wafurahi, jamii naye ifurahi, wewe yaani ni gharama. Na alafu tena umkiri Yesu vizuri, waone kabisa kweli huyu mwenye haki. Taka nguvu ya Mungu ndio utayaweza haya yote. Yesu aliyaweza kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Alinyamaza kimya, lakini mwanzoni nguvu zilipungua, zilipopungua akasema Bwana, kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke. Nguvu zilifanyaje? Zilipungua. Kumbe makelele mengi, nguvu za Mungu zikipungua ndio makelele yako mengi sana. Lakini waambie inawezekana kuishi maisha matakatifu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasemaje hapa? Anasema furahini na kushangilia. Kumbe unapokutana magumu haipasi uanze kunungunika kama nani Paulo na Sila. Hawakuanza kusema hivi, Mungu umetuacha, kwa nini umetuacha, kwa nini umetuacha, tumeadhibiwa kiasi hiki. Walisema hivi, pambio gani zuri? Nguvu ya Mungu ilikuwepo juu yao. Unapoona unashindwa kuvuka eneo, jua nguvu zako ni chache. Azimiaye wakati wa tabu, nguvu zake ni chache. Tuombe Mungu atuvike uweza. Isaya inasemaje 40 pale 20 ngapi? 29. Huwapa nguvu azimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kumbe tuombe Mungu atupe nguvu ya kusimama katika safari yetu ya imani. Tutamuona Mungu na tutafurahia wokovu ukiwa pamoja na sisi. Anasema wamngojao Bwana wanapata nguvu mpya. Kumbe hatuwezi kupata nguvu mpya kama hatuitaki hiyo nguvu. Lakini hiyo nguvu ni kwa ajili ya wateule. Amen.
Amen.
Kwa sababu kama hautaweza kutaka nguvu mpya, pia huwezi kumngoja Bwana vizuri. Utakengeuka njia zako. Mungu wa mbinguni atusaidie. Biblia inasema afichaye dhambi zake, tumepita hapo tumejifunza. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azigomane na kuziacha atapata rehema. Pata muda na Mungu kuungama kile ambacho umekifanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Jamani, Mungu ni Mungu tu, mwanadamu ni mwanadamu tu. Ndio maana mpaka leo sisi ni mavumbi. Mtu akifa anarudi wapi? Mavumbini. Hawajamzika juu. Unamzika wapi? Chini. Shajiuliza kwa nini? Ndio amerudi mavumbini hivyo. Mavumbini ulitoka, mavumbini umerudi. Hiyo ni nani ngumu sana. Hakuna aliyewekwa juu, ni chini. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kujitafutia mbingu, hakuna. Hana pa kwenda. Pumzi tulionayo ni tumeazimwa tu na Mungu. Ni kama mtu amekuazima kitu sio cha kwako. Muda ukifika anakuambia ndugu, naomba cha kwangu nipatie. Kwa hiyo nawasihi kama wateule wa Mungu, tunaomba Mungu atusaidie sana. Tusiishi maisha yale ya kutaka wenyewe.
Kuna ujumbe hapa anasema, ni kweli siku ya mwisho ipo ama siku ya mwisho ni pale mtu kinapomkuta kifo? Hajasema ni nani na yuko wapi.
Siku ya mwisho ipo, lakini iko ile ya mmoja mmoja sasa. Hiyo ya mmoja mmoja ikipatikana ndo wawili watatu wanaondoka. Lakini siku ya mwisho, hiyo siku ya mwisho ndio siku ya parapanda. Watakaopata neema kuifikia hiyo siku, na maana wao kifo hawataonja. Ni kuondoka tu.
Okay. Mungu anapotuhitaji tumrudie na tunaanguka, ina maana Mungu hana uwezo wa kutunyanyua pale ambapo anataka yeye.
Mungu ana uwezo. Sema sisi tunajaribu kulingana na tamaa zetu wenyewe.
Tamaa zetu Mungu sana uwezo angetuzuia, angezizuia hizo tamaa.
wenyewe. Anataka utamke. Yule kipofu alisemaje? Nipate kuona. Akasema pokea kuona. Akasema naona. Kwa hiyo ukisema Mungu nisaidie mimi nina udhaifu 1 2 3, Mungu anakuondolea kabisa kabisa. Ndio maana nasema kila mmoja hapa ni mstaafu.
Pongezi kwa mtumishi wa Mungu, hakika neno linakumbusha tumrejee Mungu. Asante. Ni Rose, yuko Geita. Kwa maneno ya leo mtumishi wa Mungu ni kushukuru sana na ubarikiwe sana. Message nyingi naziona hapa zinapongeza tu. Mtumishi wa Mungu, neno limetukumbusha namna gani ambavyo Mungu anataka tumrejee, lakini wakati mwingine tunashindwa kukubali na unasema Mungu lazima tukubali aturejee sisi ama turudie. Tunalifunga vipi neno wakati unakwenda kuwaongoza wale ambao wanafuatilia sala ya toba na maombi pia? Tunalifunga vipi neno?
Tunalifunga kwa kusema kwamba tuwe watii. Nimetoa mfano, mtoto hawezi kumzidi mzazi. Yaani hata kama ungekuwa bado wewe ni mtoto.
Kwa hiyo sisi tukubali, umejichafuaje, wewe rudi tu msalabani. Upoje, wewe usijihukumu kama hujahukumiwa. Nafasi tulionayo bado tuko hai, kwa hiyo tuna uwezo wa kutengeneza. Uwe mchafu kiasi gani tangia umezaliwa mpaka leo, wewe usijihukumu, rudi tu msalabani.
Okay.
Mimi mwenye dhambi, Baba naomba unisaidie. Kama yule mtu alisema mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Yule akasema mimi nafunga kwa siku siku nini, yule alijihesabia haki. Kwa hiyo aliyekubaliwa ni huyo aliyetubu. Kwa hiyo hata kama ungekuwa mchafu kiasi gani, na kusitu rudi kwa Bwana, usijihukumu. Yeye ni Mungu wa rehema. Ila ukisha kufa katika uovu ndio mlango wa neema hakuna.
Sawa, najua kuna watu watakutafuta kwa ajili ya kutoa shuhuda, waongoze wale ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sala ya toba na maombi, unganisha hapo walau dakika moja hivi. Karibu sana.
Sawa. Basi najua umenisikia kwa sehemu kubwa, kwa sehemu ndogo, basi Mungu atakusaidia kuelewa zaidi. Wewe unataka kumrudia Kristo, sema maneno haya. Na wewe uliye mgonjwa pia fuatisha maneno haya. Katika kufuatisha maneno utasikia neema ya Mungu inakugusa na kuponya, unawekwa huru. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika uso wa nchi. Naomba unitakase. Weka mkono kwenye kifua, mkono mwingine unyanyua juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, sante kwa huyu ndugu aliyefuatia sala ya toba. Sante kwa hao watu walio wadhaifu na wagonjwa. Sante kwa kila aliyekuwa na hitaji. Namweka mikononi mwako e Bwana. Kwa mamlaka uliyonipa, ninavunja vifungo vyote kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaituma nguvu ya damu ya mwana kondoo ikahukumu miungu yote, ikahukumu kila aina ya madhabahu na kila aina ya uharibifu, ikaharibu na kuteketeza. Aliye mgonjwa na amuru uponyaji uingie ndani mwake. Aliyekuwa amerudi dhambini, Baba ukamtakasa na pia ukampe neema ya wokovu, ukamuongoze katika njia yako iliyo njema. Ninakushukuru kwa sababu Mungu utatenda makubwa zaidi ya hayo. Naiombea Tanzania e Bwana, naiombea na mataifa mengine, turehemu e Bwana. Rehemu viongozi wa dini, rehemu viongozi wa nchi e Bwana. Kumbuka na Israeli, kumbuka na mataifa ya Iran, kumbuka na mataifa mengine Mungu. Na wote pia ni watumishi wako na ni watoto wako. Tunaomba rehema kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya dunia. Uwakumbuke na kuwarehemu, achilia amani. Amani yako inatosha kuleta neema ya furaha ndani ya mioyo yetu. Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
Amen. Watu wanataka kutoa ushuhuda wanakupataje?
07 45 42 29 91. 07 45 42 29 91.
Nikushukuru sana mtumishi.